Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Maelezo yameweza kuibuka asubuhi ya leo kuhusu makosa aliyoyafanya Matiang'i ambayo inaweza kumpeleka jela kwa urahisi. Wakili Mkuu AhmedNasir Abdullahi amedai kuwa kosa kubwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alitenda baada tu ya Rais Ruto kuapishwa, jambo ambalo linaweza kumlazimisha kutumikia kifungo cha jela au kutozwa faini. Kulingana na chapisho lake la Twitter, wakili huyo alidai kuwa hatua ya Matiang'i kuzima akaunti yake ya Twitter iliyokuwa na habari ambazo ni za afisi anayoshikilia ni kinyume cha sheria na ni kosa linaloadhibiwa katika mahakama yoyote ya kisheria. Mwanasheria wa jiji alisema kuwa kufuta au kuzima akaunti hizo kwa mamlaka ya wazi au serikali ni kosa ambalo husababisha kifungo cha jela au faini, akiongeza kuwa akaunti aliyoiendesha ni mali ya umma kwa kuzingatia maelezo yaliyomo. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao huo wa kijamii wa Twitter, AhmedNasir Abdullahi alisema hivi: Twitter accounts operated by cabinet secretaries like Dr. Fred Matiang'i are public property and contain information that belongs to the office one holds. Deleting or deactivating such accounts without express authority of government is a felony that results in a jail term or fine. Siku ya Jumanne, baada tu ya Rais William Ruto kuapishwa, katika akaunti ya Twitter ya Matiang'i ambayo ilikuwa na wafuasi milioni 1 haikupatikana baada ya kuchukua uamuzi wa kuifuta. Matiang'i alikuwa mshirika mkubwa wa Raila Odinga na hivyo inaaminika kwamba ushindi wa Ruto ulimlazimu kujiondoa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya udukuzi kutoka kwa washirika wa Kenya Kwanza. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi za Matiang'i na madai yake AhmedNasir Abdullahi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.